Have a lot of questions here. Professor, story ya ATM inakam.
Tulia, tulia. Kate, Kate. Mambo Kate. Hello Kate.
Hello.
Mambo mami.
Poa sana.
Umeshindaje leo?
Poa
Oh, naongea na Wycliffe wa Dubai.
Na
Oh, nataka kukwambia ni mimi na nani ya?
Okay.
So mimi nimejaribu, mimi ndio nimekuwa nikifightia Vinny toka hapa aende wakati alipata ile msiba wa Cynthia.
Okay.
So we tried our level best as the chairman wa Gusii Leaders in UAE.
Okay.
I tried my level best but kampuni ilikataa kabisa.
Okay.
But kuna vitu mbili moja tatu tumejaribu kufuatilia na imekuwa ngumu sisi kujua.
Kama.
Nikiwa na Vinny pia yeye ako in the dark. Actually niko na Vincent right now.
Okay.
Hii usiku ya 22nd Cynthia alikuwa mgonjwa ama ni yeye alijiua tu?
The same thing niliambia Vinny. I cannot read it. Anajua.
So we want to know something. There's some, because maybe tunaweza dhani maybe Vinny is not telling us the truth. Tuko naye hapa Vinny, simwambie huko tame.
Hello Kate.
Yeah, nakusikia Vini.
Ni aje?
Poa.
Okay, itakuwa tu vizuri ukisema.
Juu sasa
Story niliacha.
watu wamewekea Vinny implication, mambo mingi sana. Tunataka tu be clean.
The same thing alifanya kwangu.
Nani alifanya kwako?
Vini.
Alifanya nini kwako? Alifanya nini kwako? Kate amehang.
There's something.
Now she cannot tell the truth, but I hope the government can follow this. User busy, user busy.
Can you try again now?
Anyway, She cannot pick up the call. It's already she anajua manini. So kuna kitu ndio nataka kuja hapo sasa.
Ni nini hiyo? There's something.
Vinny, ye Kate alikuambia nini yeye mwenyewe nini ilifanyika? Nifungulie simu kwanza.
After amenielezea kifo ya Cynthia,
Alikuambia nini Cynthia alikufa aje?
ndio acha nitafute hiyo recording yake. Nilirecord.
Okay, tafuta hiyo record.
So hii recording yake nilienda nikacheza nayo court. After amesikia amefika so hivyo ndo Kate alianza akaniblock kila mahali.
Okay, tuende hiyo recording.
Can I ask something? Huyo Kate amesema there's something Vinny knows alimfanya.
Alifanya. Vinny
So Vinny, you know that there's something that maybe you did, yeah.
ongea.
There's something you did.
Vinny anajua.
Unajua. So you need to say the truth.
Vinny anatuambia leo ni gani hiyo.
Ningeomba we just be calm. We just be calm. Like we will only judge at the end of the story. That's my info.
Okay. Okay, Professor.
Tunatafuta rekodi yenye ile rekodi ya mwisho ya
Okay, can I ask a question before akiendelea kutafuta voice?
Yeah.
Okay, kwa hizo message za huyo Kate, kuna mahali tumeona Kate alimwambia, sijui alimwambia Cynthia ako sawa. Aya, kutoka hapo akamwambia Cynthia sijui ako hospitali.
napelekwa.
Ako sawa. Kutoka hapo akampeleka hospitali. Kutoka hospitali amejinyonga. Sasa hapo kuna hiyo kitu inatuchanganya hapo kwa hizo message, kuna venye haziendi flow pia. Mkiweza rudi kwa hizo message nyuma hapo kidogo, mahali wameanza kuuliza Cynthia ako aje, mkifuatilia vizuri hapo kuna ka question mark mimi nimejiwekea hapo. Tafadhali mnaweza review hizo messages.
Alafu kitu ingine pia naona which you need, mnafaa mtafute like a bridge ama connection. Najua tulipoanza huko juu, Cynthia alikuwa anataka sijui pesa, sijui ni ya kutoka ama something of the kind. Hiyo pesa ikakataa. Sijui sa like ni kama alikuwa anajua kitu itamfanyikia, so alikuwa anataka aondoke hiyo kitu, but at the end of the day it comes out like labda alijinyonga. So I don't najua there's a hiyo message haingiani vizuri kwa sababu the last time tuliongea ni kama Cynthia alikuwa anafikiria kitu itamfanyikia, so alitaka kuondokea hiyo kitu, but now sasa hii tumefikia mahali ni kama ni Cynthia alijinyonga, so I don't know kama alijinyonga juu ya kutumiwa pesa, something of the kind. Jaribu kutafuta bridge.
Alafu pia mimi niko na swali nataka kusema juu pia tukisikiza voice note za Cynthia, Cynthia anaambia sister yake that Vini ndiye ameniweka kwa hii shida. So Vini pia yeye asema ati Vini ni yeye ameniletea hizi manini zote. Ati nimefungiwa mahali nafaa kunyongwa kesho sijui masaa fulani. So Vini pia hapo ajibu.
Okay, nikisema hapa mi naweza sema Cynthia hajajinyonga kwa sababu naona ukiangalia kwa hizo message za Kate wametoka, ametoka ako sawa, wakaenda amekufa, wakatoka amekufa, wakarudi ako hospitali. Sasa mtu ako hospitali na amejinyonga wapi na wapi? Ama maybe alienda hospitali akajinyongea hospitali, ingewezekanaje? Mimi hapo ndio niko na question hapo hapo hapo, mi nakwama hapo.
Alafu Vini, watu wanauliza ulimdanganya nini Cynthia?
Bank nimeshatumia, simeshatumia bank account.
Ulidanganya nini Cynthia? Kuna place alikuwa na complain. Tutajaribu kucall tena guys, eh? Kuna watu wanasema kuna kitu ulimdanganya.
Nilimtumia Miriam asubuhi. Lakini uko offline.
Unajua sielewi nilimdanganya.
Mimi niko na swali hapo kwa hiyo voice note yenye Cynthia ndio akaribie kunyongwa, alisema Vini ndiye ameniletea hizi shida zote, na pali nimefungiwa siwezi access simu, wamenipatia simu ni like niongee home, alafu after sijui siku ngapi ninyongwe, so mtangoja mwili wangu nyumbani.
Sorry, sorry.
Aliinsist hapa akisema Vini ndiye alinidanganya. Wewe ulimdanganya nini? Please tu Vini tuambie.
Ulimdanganya nini? Maliza tu hiyo swali tuendelee.
Just a minute, just a minute. Just a minute. Huyu Kaidi, ni Kaidi or something of the kind. Like, ameuliza swali mzuri, lakini kitu ingine I think hiyo ni messages ziko kwa somebody else alikuwa anatuambia.
Hello, hello wajinga wenzangu, hebu kuja tufikirie. Wale wenye mlikuja na Sinti, tupe agent ya Sinti please. Tupe ofisi ya Sinti. Unajua ndio tukasema ni ATM, lakini ni ATM. Ndio tukasema ni ATM na maybe ni figo imeenda. Kwa nini nasema hivyo? Maybe ni figo iliuzwa, Sinti akaonyeshwa contract ya kusema tumetoa pesa fulani fulani tukutoe figo. Sinti akataka arudishe zile pesa lakini ikapatikana hakuna. Ni pesa pesa. Sisi tunataka kuuliza aje? Hii huyu agent mwenye anakuanga na contract za kuuliwa watu wana sign. Hebu mumlete hapa. Inasemekana ya kwamba agent wakati Sinti alikufa, agent alienda mpaka Dubai wapatane na Fini. Tangu nianze kusikia kuna mtu amekufia Saudi, sijawahi sikia agent mwenye anaamuka anaenda kupatana na familia. Hata ukufia hapo Nairobi, hata matanga hawaendangi. Huyu agent yeye aliamuka mpaka Dubai, wakaenda wakakunywa kahawa na Fini, wakaambiana pole. Tupeni agent ya Sinti please. Tupe agent ya Sinti nyinyi, tupe ofisi yenye leta Sinti haraka haraka. Tupe agent yenye leta Sinti haraka haraka. Tunataka kujua hiyo contract ni gani. Tunataka kujua hiyo contract ni gani. Unajua mimi niko na hasira. Yule brother alikufa hivyo hivyo. Wakati nilifuatilia niliambiwa alijinyonga. Na mwili ikaenda. Nayo niliambiwa imefika Kenya haina kitu. Niliambiwa. Watu sikuposti juu wenyewe hawakutaka ipostiwe. Sikuposti. Mwili ilienda haina kitu. Nilipewa picha nilishangaa. Nilistuka. Nilistuka mwili ya Willy brother. Hiyo nayo waliitoa manguo nireview nikasikia kulia. Imepasuliwa ni kama nyama na wanasemekana alijinyonga. Haya, kujeni hapa mtuambie. Tupewe agent wa Sinti mwenye anapeana contract za kukuja kuuawa. Tujue hiyo contract ilikuwa inasema nini. Tunaweza sema ni inaitwaje? Tunaweza sema ni form ya mashtaka yako ndio una sign, alisign, lakini yeye alisema ni contract. Sisi tunajijasia ni form. Tu anatachatacha pesa. Nyinyi wale wenye mlikuwa mnasema tulikuja na Sinti, tulikuja na ofisi moja, tumesoma na yeye training. Mmekuwa wakufi pia nyinyi, hatuwaoni. Kama ulikuja na Sinti ni box ya haraka haraka ni ofisi yake. Tu avoid hiyo ofisi yenye kuna contract za kuuliwa. Tu avoid mapema. Before tukufe wengi. Tu avoid. Tu avoid jamani.
Waambie kitu. Mimi hakuna kitu mtaniambia. Mama Sinti ndiye alituma watu waende huko kwenye mtoto wake ameolewa, aende kuchukua ng'ombe. Mimi wacha niwaambie, mimi siwezi waelewa. Unajua kuna kitu mtu anafanyanga kwa sababu iko tu, kwa sababu hana otherwise. Mnajua mimi vile niko hivi nimetoka kwa hiyo familia ya kina Sinti. Nimetoka kwa hiyo familia ya kina Sinti. Yaani simuchui hanichui, lakini familia yenye nimetoka mimi saa hii kitu inipate.
Watu waende kwetu, waambie watu wa kwetu, toeni nguo nyinyi wote mulale chini tuwatandike tusaidie msichana wenu. Na kuambia nguo zangu ndio wataanza wanamuuliza tutoe mpaka mapokisa ama utatutandika na bokisa. Watatike yenye mnasema. Ndio inaendelea huko kwa kina Sinti. Siwafichi. Huyo mama mkisema alitumana, anaweza akatumana. Kwa sababu amefika mwisho aseme sina hata sasa tu nipewe nikufe. Si ati ametumana akitaka. Ametumana juu hana hata wise. Anaweza akatumana. Wewe ushaifanya kitu chu. Una hata usema ifanye tu chu sasa isafika. Utafanya. Alafu kwani ati kuna 14,000 walitoa kwa kina Sirifi, kwa kina CT wakamfanyia process. Sauti kukuja sauti walitoa 14,000. Sa nini? Hatujajua bado. Hatujajua, tunaendelea kujua. Tunataka agent. Tunataka agent mwenye alipewa hizo pesa. Alafu nataka mniletee ule mwenye alikuwa anajiita Chairman wa Dubai. Chairman wa Dubai nakuita. Fini alisema pesa za Sinti zimemsaidia sana kutafuta document za kukaa hapo Dubai. Mnatuambia hakwenda matanga kwa sababu passport yake imesikiliwa. Nani amesikilia passport ili yali vitu za kufanya kazi alikuwa anajitafutia? Vitu unajitafutia, maigamo unajitengenezea. Nani akuwekea passport yako na unajitengenezea kila kitu? Msituone kama matako zenu. Kuleni hizo pesa pole pole, mnyamaze. Sisi hatuna mambo na nyinyi. Halafu huyu mama Fini, ukisikia hiyo kilipu kuna mali alisema, tulimwambia wacha tufanyie, acha niwafanyie waende chumi ndio niko na pesa. The same same ndiye aliambia mama wacha nilete mwili kwa sababu mimi ndio niko na pesa. Mama ikabidi atulie mwili ikuje. Na mama chu wako chini na hawajaelewa hii maneno, walikuwa wanafikiria wakisema wanataka mwili wao ndio watalipia. Hiyo ndio ilifanya wachikunje ndio mwili ifike. Wakati mwili ilifika hapa, kama wanasema ukweli, walienda mpaka kwa chifu waandikiwe karatasi ya kushika mwili wao, lakini hawakuandikiwa. So wanyonge hawana haki. Wanyonge hawana nini? Hawana haki. Mimi hakuna kitu mtaniambia hapa. Hata mniambie nini kuhusu Mama Sinti. Mimi nasimama na Mama Sinti na voice za Mkufi. Wewe ukitaka tusimame na wewe, fufua Mkufi, mwambie amese voice zake. Hivyo tu.